All right, full time score 2-2 Manchester United dhidi ya Nottingham Forest. Of course, Amad Diallo anafunga bao la kabisa la kusawazisha dakika za mwisho mwisho. Let me hang with the Manchester United fans. Bro, ni aje?
Ah, fiti sana.
Ehe.
Mimi sio Manchester United fans, mimi ni wa Chelsea, lakini nimefurahia mzee kupiga 2-2. Sisi tunakuja kupiga Tottenham, tunaruka hapo namba, tunaruka sana namba 8 yao kawaida.
Aha. So mna win Chelsea, so mna face Tottenham, umeangalia lineup vile iko, Estevao ako nje.
Line up mimi nakwambia line up tuko sawa kabisa.
Ehe.
Estevao hata kama ako nje, tutaanza na Neto. Hii side nyingine tunaanza na Gittens. Hapo bado ni moto. Hapo katikati tunaanza na Joao Pedro.
Alright, let me pata kuna napata wase wa Man U hapa hivi. Ni aje mbona unafuatilia game hapa hiki nimesha 2-2.
Mimi ni fan wa Chelsea.
Okay, game next ya Chelsea ni Tottenham. Mko na sure mtashinda hiyo game?
Ah, niko sure tutawin hiyo game.
Ngapi?
4-0.
4-0.
Yeah.
Alright, kuna msee wa Man U hapa bro, ni aje?
Fiti.
Umekuwa disappointed kwanza, unaitwa umekuwa disappointed na Rizama nini maana yako naona unafuatilia game hapo hivi.
Yeah.
Wewe ni fan wa 2-2 mazee.
Man U. Yeah.
Unaweza semaje kuhusu game ya leo?
Game imekuwa poa lakini mabao tu ndio imekataa.
So game next mko na Tottenham alafu mko na Everton. So results za leo iwepo Tottenham watapigwa na Chelsea, itakuwa ni game ngumu. Mna face na unahisi aje hiyo game ya Manchester United na Tottenham na alafu next ni Everton?
Hiyo game ya Tottenham. Kwanza tuko wapi? Tuko Old Trafford ama? Hiyo ni win tu. Yeah.
Sana cheke.
Wewe ni mfani wa Arsenal ama Man U?
Mimi ni mtu ya Arsenal.
Mmeshinda leo?
Tumeshinda leo.
Unaona game next?
Next tuoni kama itafaulu vizuri, lakini but Mungu ndio ako nao.
Na unahisi mnabeba league this time?
Tutasababa leo.
The match has not been very good, not really good. You can see lost some chances, not very good in the wings. See, Dalot didn't make the usual runs, not really good. Though at least there's consistency, there's a bit of good football. At least better. We can see a progress from last season. It's a bit different. At least we have soccer now. Yeah. To my perspective, with my little knowledge with football, this time Manchester United is very unpredictable. You cannot tell. You cannot guarantee it will be a very tough match playing Tottenham. For us, you can see we are playing good. In fact, we are playing good, doing very well. Again, today you can see physicality did cost us. This Nottingham Forest side is they are a bit physical. Tottenham is a bit softer side. So for me, an easier challenge.
It's another challenge.
Yeah, we shall play Tottenham at home.
Yes.
Again, Everton away.
Yes.
So those are two guaranteed wins. Though they are doing well also, but I can assure you we have those 2 points, those 6 points.
Shinda game ya leo.
Mazee mazee.
Unahisi this season mtabeba league?
Hayo wallahi tena mzee. Raundi tumeombe tumesign class high plan wawili wawili. Hata treble naenda kuchukua treble manze.
Bro, draw.
Game ni draw by the way, ni draw kwangu.
Kuna msee wa Chelsea up next, Chelsea versus Tottenham bro. Msikia mwenzako amesema London is always red.
London is always blue bwana. The sky is blue. Leo game ya leo easy win for Chelsea.
Ngapi?
3-1.
Aje?
Fiti fiti.
Unakonga boy wa Man U die hard mbaya sana.
Mbaya.
Results za leo unaziona aje? Umeridhika na results?
Results za leo hatujaridhika nazo because hiyo ni lose ingine mbaya, lakini we are coming, we are coming for it. Next in Tottenham, we will prove it.
Unahisi nini inaweza fanya next ndio muhimu? Nini imefanya leo mmetoka draw? Nini ambacho imelack kwa depth ya Man U?
Ukiangalia game ya leo venye imechezwa, hapo mwisho mwisho, first half tumekuwa tukipossess ball, tumecheza fiti. Second half wakalala kidogo, defense ikaanguka kidogo, wakafungwa bao ya kwanza na ya pili in 5 minutes. Hiyo ndio imefanya, lakini we almost did it. Umeona 90 plus 3 ama karibu tena afunge tena, imebakisha tu kidogo, lakini we are on it.
You're lit. All right, thank you so much. Of course, nitakuwa nakupatia updates za Ball on Streets. Tomorrow tuko live ndani ya BTL kupatia regional games kati ya BTL kwenye regional games, game ya mapema zaidi, kisha baadaye tutakuwa hapa game kubwa Bournemouth versus Manchester City, Robert Church RC, kisha Liverpool wanapigwa na Aston Villa ngapi? 2-1. Papa hapo.